Kigali nchini Rwanda.
Ya, binafsi kwa squad ambao wako nao Singida Black Stars ni timu ambayo tunaidai kwanza kuiona kwenye hatua ya makundi. Ni wana timu ambao wanaweza kushindana na bench la ufundi ambao lina ubora mkubwa, lina experience. Kwa hiyo kwa kikosi ambacho wako nacho, kwa Rayon Sport licha experience yao kwenye michuano mikubwa ya kimataifa, sioni nafasi ya Rayon Sport kwenye mchezo dhidi ya Singida Black Stars kutokana na quality ambayo Singida wako nayo kwenye hii michuano. Ukiangalia Singida ni miongoni mwa timu ambayo ina uwezo wa kucompete na timu za madaraja ya kati kwenye ngazi ya vilabu barani Afrika, kwa maana kwamba timu kama Rayon Sport na timu za aina hiyo wana uwezo wa kwenda kucompete nazo kutokana na quality ambayo wako nao, kuanzia kwenye eneo la goalkeeping, eneo la walinzi, eneo la kiungo, eneo la ushambuliaji. Ni timu ambayo imekamilika, na faida yao kubwa zaidi wana mwalimu ambaye ana experience kubwa, kwa maana Miguel Angel Gamondi akisaidiwa na Musa Ndo, ni sehemu ya benchi la ufundi ambalo limekuwa lina quality kubwa. Kwa hiyo binafsi kwa Singida Black Stars ninachowadai kwangu mimi naona ni hatua ya group stage, wana timu ya kuweza kufika group stage.
Wana timu ya kuweza kufika group stage.
Yeah.
Opponent wake baada ya kumtoa huyu Rayon Sports anakuwa ni nani?
Nadhani ni timu kutoka Libya ambao walikuwa hawajamalizia mechi zao za mwisho.
Tuombe Mungu.
Tuombe Mungu uzima.
Yeah, kwani ni vitu ambavyo vinafichika. Yaani unajua tunapowagusa watu labda kutoka Libya, tumeongelea sehemu nyingine ya football. Quality players wanaosajili, gharama wanazotumia kusajili. Unaweza ukaingia kule kuja kukutana na mtu kama Tumisang Orebonye yupo kwenye timu yao. Unajua ni top kabisa player ambaye anapatikana mtu sehemu kama hizo. Kwa hiyo mimi nadhani tunapaswa kuombea zaidi kwa Rayon Sports. Sioni Rayon kama wana nguvu ya kuweza kumuondoa Singida Black Stars kwa quality ya wachezaji, upana wa vikosi wao, experience ya wachezaji waliokuwa nao. Lakini kwenye next round tunapaswa tujue nani ambaye anakutana nayo. Timu moja tu isipofuzu group stages msimu huu hawana excuse, ni Azam, kwa sababu hapa wanayekutana naye na hata anayefuatia bado sio quality ya Azam, wote ni vibonde.
Ndio.
Kwa hiyo Azam wasipofuzu kidogo unaweza kuwa kuna excuse. Singida unaweza ukawaambia kwamba ukipita round hii unakutana Al Ahli Tripoli wakina Mabululu.
Ano, Ahli Tripoli sio yeye.
Unaweza ukaruka kule ukaangukia. Kuna msimu waliangukiaga kwa Future Singida, wale Big Stars waliangukia kwa Future. Future wana red card. Singida wameequalizer, wamerudi mchezoni. Lakini bado Singida alipoteza mchezo. Kwa hiyo tunafahamu uhalisia wa wachezaji wetu wa Kitanzania. Kuna muda hata ile pressure tu wanashindwa kuhimili. Wana wachezaji ndio ambao wanaweza kuhimili ile pressure, watu kama wakina Khalid Aucho, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikawa vinakosekana kwenye timu yao. Kwa hiyo mtu wa pili atakayefuatia tunapaswa tusubiri tumuone ni nani.
Lakini mimi nina kitu cha tofauti.
Ndio, muda wa dunia mpya umefika, utakuja kuweka maneno mara baada ya kurejea, kwa sababu mambo yamekaa vizuri.
Okay.
Bado hatujachezesha draw hapa, shilingi 200,000 ipo kiganjani wakati huu, kama unatumia Vodacom, Yas, Airtel, mahala semaje, wanakuambia kama kawaida Betway tuna tamasha kubwa zaidi la Afrika limefika. Okay, sawa, nimeelewa vizuri sana hapo. Lakini kabla sijakupa taarifa njema, kwanza ni vyema kama ukaenda kujisajili kupitia www.bedo.co.tz. Ukifika pale unajisajili vizuri zaidi, alafu unakuwa miongoni mwa wale wajanja wa mjini na kila kitu kinakwenda vizuri zaidi kwa upande wako. Betway wanakuambia kama kawaida, Betway tunakulainishia maisha, ushindi wako. Ligi zimerejea kwa kishindo kwelikweli duniani kote, na Betway tumekusogezea odds ndefu kama mlima Kilimanjaro. Suka mkeka yako sasa hivi, alafu baada ya hapo timu zako zikiongoza kwa magoli mawili tu na zaidi, magoli mawili na zaidi, mkeka unakuwa tayari umetiki hapo hapo. Kizuri zaidi, kila mkeka unaosuka unajikusanyia pointi ambazo unaweza kuzibadilisha na baadaye kuwa pesa za kawaida kabisa. Yaani wewe umeweka pale unapata zile pointi, zile pointi zako zinageuka, alafu baada ya hapo zinakuwa fedha. Bado sijamaliza bwana. Kubwa kuliko kushare kodi yako ya mkeka wako na washikaji, ukawatumia ndugu jamaa na marafiki wakatumia hiyo kodi yako, mkeka ukitiki ama usipotiki utakuwa unapata 4% ya dau lako. Huku kwetu mkeka mmoja faida ni kama zote.
Niamini ama amini usiamini, beti yako inakuwa na thamani kubwa zaidi kama utaiweka ndani ya Betway kuliko sehemu nyingine yoyote. Vigezo masharti kuzingatiwa, umri ni miaka 18 na kuendelea. Maneno matamu, maneno bora sana kutoka pale Betway ambao tuko nao, na tutaendelea kukupa taarifa njema zaidi na zaidi. Tukiwa tunaangalia Singida, Thomas Ngito, AZAM FC wako Juba kule na wao. Na wako wanajiandaa kwa ajili ya mchezo wao wa kwanza kwenye kombe la shirikisho Afrika. Unawaonaje hao?
Kama ambavyo alisema Ali, hawana sababu kabisa ambayo itawazuia wao kufuzu. Wana kocha ambaye ana experience, wamesajili wachezaji ambao wana experience. Na msimu jana walitolewa na APR katika hatua kama hii, hatua ya awali ya raundi ya kwanza, ambapo katika game ya kwanza kule nchini Rwanda walipigwa 2-0, afu hapa Azam wakaja kushinda 1-0.
Yeah.
Kwa hiyo
Walianzia hapa afu wakaenda kutolewa kule.
Walianzia hapa.
wakaenda kutolewa kule kwa 1-0.
Yes.
Okay. Sasa wao wenyewe ndo wanata 2-0, 1-0 kule wakatoka kwa 2-0.
2-0 kule. Hapa ilikuwa 1-0 kule 2.
Kwa sasa wao wenyewe wanatakiwa wamalize mchezo wakiwa ugenini. Na sina shaka na mtu kama kocha Ibenge, ni mzoefu wa mashindano haya.
Ndio.
Kwa hiyo kama akitoka katika hatua ya awali, hata wasifu wake wenyewe utaanza kupungua na atakuwa na maswali mengi sana ya kuulizwa sasa kwamba imekuwaje kwa Ibenge kutoka katika hatua ya awali. Amesajili wachezaji wengi wazuri, benchi la ufundi amelitengeneza yeye, kwa sababu kulikuwa na toka nitoke pale katika benchi la ufundi na hata kwenye wachezaji. Awali alianza kurejesha wachezaji wote, lakini baadaye akasema hawa ndio ninaweza kwenda nao.
Ndio.
Kwa hiyo simuoni Ibenge akiishia katika hatua hii.
Haumuoni kabisa Ibenge.
Simuoni Ibenge akiishia katika hatua hii ya awali. Namuona Ibenge huko wa hatua ya makundi, robo, hata nusu. Ni sapoti tu ambayo mabosi au viongozi wa Azam wanatakiwa wampatie Ibenge. Mpira wa Afrika una vitu vingi sana na Ibenge vyote hivyo anavijua. Kwa hiyo ni mipenyo yote Ibenge anaifahamu.
Mipenyo yote ile Ibenge anaifahamu.
Yaani yeye mwenyewe ni Mwafrika haswa haswa, soka la Afrika analijua. Kwa hiyo kwa sasa Azam hawana sababu ya kuishia katika hatua za awali.
Ndio. AZAM FC unyonge sasa basi. Basi tena unyonge wenu umekwisha. Huyu ni mwakilishi bwana. Aha, wa shilingi 200,000 tumpigie hapa alafu tumsikilize.